Ni matumaini yangu mzima kabisa mfuatiliaji wa Uhondo TV na Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Kelvin Kimonga. Ungana nami uweze kujua yapi ambayo yamejiri katika historia ya soka ulimwenguni. Na leo tupo na mchezaji anaitwa Kylian Mbappe ambaye anakipiga katika klabu ya PSG, yani Paris Saint-Germain. Kylian Mbappe analinganishwa na Pele katika historia ya ufungaji wa magoli duniani, ambapo amezidi kufunga idadi ya magoli mengi na sasa amefikia idadi ya magoli 100. Kylian Mbappe ameweka rekodi ya kuwa mfungaji wa mabao mengi duniani akiwa na umri wa miaka 20. Ni wachezaji wachache katika historia ya soka waliofunga idadi hiyo ya mabao kabla ya kufikisha umri wa miaka 21. Messi na Cristiano Ronaldo hawakuweza kufunga idadi hiyo ya magoli wakiwa na umri kama huo. Lakini pia rekodi hiyo mpya inampatia Mbappe utofauti mkubwa ikilinganishwa na wachezaji wengine katika historia ya soka. Akiwa na umri wa miaka 20, mchezaji huyo tayari ameshinda mara tatu mfululizo taji la ligi ya Uingereza. Alishinda kombe la ligi nchini humo katika msimu wake wa tatu wakati alipoelekea PSG. Kylian Mbappe ametambuliwa kama mchezaji mchanga wa mwaka katika ligi hiyo, mbali na kushinda taji la mchezaji bora. Aliwahi kushinda zawadi ya ufungaji wa magoli mengi katika ligi hiyo ya Ufaransa, mbali na kushinda taji la kombe la dunia akiwa na umri wa miaka 19. Akishiriki katika michuano hiyo, Mbappe alifunga goli katika fainali dhidi ya Croatia na kuwa kijana wa kwanza kufanya hivyo tangu Pele katika kombe la dunia la mwaka 1958. Tofauti iliyopo kati ya Mbappe na mkongwe huyo wa soka nchini Brazil, Edson Arantes do Nascimento, alishinda kombe la dunia akiwa na umri wa miaka 17 pekee. Unapozungumzia kuhusu rekodi ya Mbappe, utalazimika kuingia katika historia ya kandanda ambapo ni wachezaji watatu pekee waliofika idadi hiyo ya magoli katika soka la kulipwa. Wachezaji nyota wa sasa Lionel Messi, Cristiano Ronaldo hawahusiki kamwe kwa kuwa wote wawili walitinga magoli 100 kila mmoja wao walipokuwa na umri wa miaka 22. Mchezaji wa kwanza alifikisha idadi hiyo kabla ya kufikia umri wa miaka 21 ni mkongwe wa Uingereza Jimmy Greaves. Mchezaji huyo wa timu ya England alifikisha idadi ya magoli hayo katika miaka yake minne ya kwanza akichezea Chelsea na baadaye akahamia katika klabu ya Tottenham. Mchezaji wa pili ni Ronaldo Nazario ambaye alifunga goli lake la 100 katika mwaka wake wa kwanza akichezea klabu ya PSV Eindhoven. Na mchezaji maarufu aliyevunja rekodi alikuwa Pele wa Brazili ambaye alikaribia kufunga goli lake la 200 kabla ya kuwa na umri wa miaka 21. Asante kwa kuendelea kutufuatilia Uhondo TV. Mimi naitwa Kelvin Kimonga. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare ili uweze kupata taarifa ambazo tunakusogezea.